Kwa mujibu wa Kafu katika ngao ya jamii ndani ya misimu 10 timu ya Yanga ndio imefunga mechi nyingi kuliko timu yoyote. Tumempiga Azam mara tatu mfululizo, 13, 15 na 16, sio? Tumempiga Madunduka 21, 22 na 23. Tunaenda kwa historia mpya katika za Tanzania.
Mwalimu, kwanza Kisugu wakati haujaja hapa mwalimu alikuwa anatapa sana. Anakwambia wewe ni chawa wake, umekuja kumsindikiza hapa Mkwakwani.
Kwanza nishukuru sana kukutana na mwalimu mdogo wangu. Kama alivyosema sisi wote ni washikaji na Simba na Yanga si wadui, Simba na Yanga watani. Lakini maneno aliyozungumza Kalimu na ni mwalimu leo amesababisha nimkumbuke Haji Sunday Manara Bugatti aliposema ndani ya Dar es Salaam Africans watu wenye uelewa na watu wenye akili timamu ni wawili tu. Hii mwalimu anadhihirisha mbele ya waandishi wa habari na Watanzania wanamuona. Anasema klabu bora wamezungumza Kafu kwa mujibu wake maelezo yake kwamba klabu bora Yanga Dar es Salaam Africans, lakini katika klabu ambayo inashiriki Super League Yanga haipo. Maana yake ni nini? Ukisikia Super League ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili ni watu ambao wako vizuri. Maana yake wamechaguliwa watu wanane kwenye bara la Afrika kwenye nchi 54 kwenye timu zaidi ya 684, lakini wenye mpira wao katika bara la Afrika wanasema katika Super League Simba Sports imo. Hatuwakilishi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatakiwa ajue mwalimu tunawakilisha Afrika Mashariki na ya Kati. Sio vizuri? Lakini pili, mwalimu kuna sehemu kajifichia, lakini mimi namjua mwalimu mtu wa propaganda sana huyo. Mumsamehe tunaendelea hivi.
Ngoja kwanza masia kwa kiasi vizuri.
Anasema tulia, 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 tulia kwanza.
Ngoja kwanza tuweke sawa, tuweke sawa.
Tulia shehe. Zamu si ya kwangu.
Masia zamu yako.
Zamu si ya kwangu.
Masia kitu kimoja basi.
Ngoja ngoja shehe.
Ah basi ongea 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 ongea.
Mwalimu tulia.
Ongea.
Usitikisike sindano ikaje ikavunjikia ukawapa shida madaktari.
Umesikia kitu kimoja?
Mimi nimekuwa mvumilivu.
Masia.
Sikiliza line. Sikiliza, sikiliza mwalimu.
Huyu amezungumza Super League.
Mwalimu.
Super League timu ziko 8 barani Afrika, si ndio?
Mwalimu. Mwalimu.
Tuambie Enyimba wako nafasi ya ngapi barani Afrika kwa mujibu wa CAF?
Mwalimu. Mwalimu. Sawa. Mwalimu tulia, nafasi ya kwangu. Na mwalimu ukitaka kuwa sifa ya mzungumzaji mzuri, kwanza kuwa na sifa ya usikilizaji.
Ah, malizia, malizia. Malizia, malizia basi.
Usibabaike, tulia. Anasema Simba Yanga kamfunga mara nyingi Simba. Awaambie Watanzania historia ikachukua kuanzia wapi? Kwa sababu ligi ya nchi ilianza 1965. Na ligi ya nchi haikuanza kama ligi ya bara, ilianza kwenye ligi ya Muungano. Maana yake kwenye 61 baada kwamba kupata uhuru, Zanzibar wakapata uhuru kujitawala 64, 65 tunatengeneza umoja wa kuunda ligi ya Muungano.
Swadakta.
1965. Mwalimu atulie. Wanachukua takwimu za kudanganyana. Hawa wanasema wameshinda mara nyingi. Alafu takwimu wanaochukua kusema mpira umeanza 1935. Wanadanganyana. Anitajie kuanzia 35 mpaka 40 Simba na Yanga walikutana, matokeo nani alifungwa?
Amemaliza bado.
Sawa. Kwa hiyo nimwambie tu ndugu yangu mwalimu, anasema Afrika Mashariki na Kati Kafu umetoa takwimu sisi wanne. Hivi Kafu na shirikisho la mpira Afrika Mashariki na Kati wana mahusiano gani kwenye takwimu? Wana mahusiano kwenye takwimu? Alafu kwa swali moja dogo sana la kitoto. Wewe kwenye nani bora kwa nini kachaguliwa Enyimba? Mwambie Enyimba ameshakuwa bingwa Afrika mara mbili.
Je, bado.
Si unanipata vizuri? Huyu mwalimu namjua vizuri mno in and out. Na ndio maana Haji Manara alisema watu wa Yanga wenye uelewa wawili. Huyu hayumo.
Umesikia kitu kimoja. Kazungumza kitu kizuri sana. Haji Manara amezungumza wenye akili wawili, si ndio? Tumuulize Haji Manara akiwa wapi? Wa kwanza kuzungumza katika ardhi ya Tanzania alikuwepo Ismail Aden Rage, alikuwepo pale Police Barracks. Alisema mashabiki wa Simba mambumbu hawana akili. Kipindi hicho Haji Manara yuko Simba. Unanielewa? Kwa Manara akiwa mbumbumbu alisema wenye akili wako wawili. Utamwamini mtu alikuwa ni mbumbumbu? Kwa huyu maana yake tafsiri yake kwa mujibu wa Ismail Aden Rage, huyu ni mbumbumbu mpaka leo, kwa sababu Rage hajafuta kauli ya mbumbumbu. Kwa kauli ya Manara akiwa Simba kipindi hicho Rage amuita mbumbumbu. Manara sasa hivi kwa Afrika mwenye akili timamu hawezi kukuambia kitu kama hicho. Tunakuja katika jambo la msingi. Huyu anasema kuanzia Simba 35 mpaka sasa hivi kukutana mara ngapi? Simba 35 kuita Simba. 36 ndio inaitwa Simba, 36 inaitwa Queens. Ndio timu ya kwanza kuita jina Malkia inaitwa Queens mwaka 36. Mwaka 47 inaitwa Eagles, kutoka Queens kuitwa Eagles. Mwaka 57 inaitwa Sunderland. Mwaka 77 tafuta jezi za Simba inaitwa Simba Sports Club. Kwa jina la kwanza waitwa Queens Malkia hawa. Kwa ndo jina ndo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968 pale shamba la bibi anapigwa goli 9-1 Queens, ambao kwa jina Queens walilikopi kutoka katika jina kutoka Uingereza.
Kwa sababu mwaka 30 nakwambia mwaka 33 hawa Queens walikuwa wanataka kujiita Sunderland baada ya bingwa Uingereza Sunderland kuwa bingwa kwa nchini Uingereza, wakalazimisha kutoka Young African, wakakakakaa wakajificha ficha, ndio mwaka 36 wakakopi jina kutoka Malkia wakaita Queens. Hiyo ndio majina ya Simba. Kwanza Queens, Eagles, Sunderland, Simba Sports wamejiita mwaka 77. Sio mimi, kwa mujibu wa historia, na mimi ni mwalimu wa historia. Yaani mimi ninavyokuambia ni mwalimu wa historia. Sasa ukiniambia huyu anachukua historia kivipi? Tunachukulia historia tukutana na Simba tuongea kipindi hicho. Mpaka sasa ndio nakwambia hivi, timu ambayo tumefunga mara nyingi katika nchi hii, sio mimi, kwa takwimu zote tumekutana mara 130, kafa mara 57, kapata sare 31, kashinda 31, sare 42. Nimekuambia sio mimi, kafu ametoa timu bora msimu huu wenye viwango bora, timu bora kwa mujibu wa pointi. Yanga amekusanya pointi ya kwanza, nimekuambia amekusanya National Ahly pointi 30. Wa pili amekusanya, narudia tena, wa pili amekusanya Wydad 25, wa tatu Ismail 25, wa nne Yanga pointi 25 Mamelodi. Simba msimu huu amekusanya pointi 15. Nazungumza ubora msimu huu. Yanga mwanafamilia wa kafu.
Samahani kidogo.
Sio basi.
Ngoja ngoja mwalimu.
Ndio Kisugu.
Mwalimu anadhihirishia kuto kuelewa kwenye football. Leo mwalimu anawadhihirishia watu. Mwalimu anawadhihirishia watu kwamba Simba haijazaliwa na Yanga. Kumbe mwalimu waambie Dar es Salaam nga wenzako ya kusema Simba mtoto Yanga, Simba mtoto wa Yanga, futa. Ndivyo sivyo? Leo anasema Simba imeanzishwa kabla Yanga iliyokuwa inaitwa nini? Inaitwa Queens. Nakupongeza kwa hilo. Tulia basi. Kwamba umekuja kukana kauli za watu ya kusema Simba imezaliwa na nani? Na Yanga. Alafu katengeneza historia maskini hajui. Alafu anasema katika watu yeye ndio mwalimu wa historia. Na tunajua kwa nini watoto wetu wanafeli mashuleni leo tumejifunza.
Kweli kabisa. Sababu historia ambaye haipo.
Kwa nini watoto wetu wanafeli mashuleni leo tumejifunza. Hawa ndio walimu. Na kweli huyu ni mwalimu fani yake. Na kweli ndio mwalimu wa historia. Anatoa historia ya kuwadanganya watu. Sasa ninakwambia kwa nini Simba alitoka kuitwa Sunderland kuitwa Simba. Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia, tulia basi.
Huyo tuambie Simba 36 kwa sababu sasa kitu moja.
Tulia kwanza.
Simba 36, 36 tuambie imeitwa jina gani?
Ngoja, ngoja. Tulia.
Mimi nimekwambia kwa mujibu wa historia sio yangu mimi.
Tulia basi. Tulia basi.
Mwina Kaduguda ameandika kitabu cha historia hiyo, sio?
Tulia basi. Tulia basi.
Watu waambie 36 imeitwaje, 47 imeitwaje, 56 imeitwaje, 77 imeitwaje?
Tulia basi. Tulia basi. Tulia basi mwalimu.
Sio mimi.
Mwalimu, tulia. Mwalimu, hoja hapa mimi nimekubaliana na wewe. Hiyo mimi katika historia yako mimi sijakupinga. Nimekubaliana na wewe. Nani kasema kwamba leo mwalimu amevunja neno la kusema kwamba Simba imezaliwa na Yanga? Hiyo hoja mimi nimekubaliana na wewe.
Kwa hiyo mwalimu
Tulia kwanza, tulia kwanza. Hiyo hoja mimi mwalimu sipingani naye kwamba mwalimu leo anakuja kukana mbele ya kamera anawaambia Watanzania wasikubaliane. Huyu mwalimu wa historia kwamba Simba ilianzishwa zamani kabla wakati ilianza kuitwa Queens. Hiyo maneno ya kusema Simba imezaliwa na Yanga ni maneno ya kizushi. Mimi mwalimu namuunga mkono, niko pamoja. Huko mimi nimetoka, sina shida naye. Tulia basi kwanza, tulia, tulia.
Umemaliza mwanangu?
Huko mimi sina shida. Tumekubaliana, Watanzania wameshajua kwamba Simba haijazaliwa na nani? Na Yanga. Mwalimu wa historia akazungumza.
Sijasema hivyo.
Aya.
Uliza sema nimesema, narudia tena. Kwa sababu wewe tuka historia vizuri, si ndio? Nimekwambia Simba mwaka 33 walikuwa wanataka kujitoa ndani ya Yanga. Kipindi hicho bingwa Uingereza ni Sunderland. Walikuwa wanataka kuitwa Sunderland mwaka 33 kama unakumbuka. Umeelewa sijui? Wakajitoa wakabaki ndani ya Yanga. Mwaka 36 baada ya kuja Malkia wakajiita Queens. So mimi kwa mujibu wa historia ndio maana tukamwambia ita Queens, kutoka Queens kaja Eagles, kutoka Eagles ikaitwa Sunderland, ikajiita Simba. Kwa mujibu wa historia sio mimi.
Kisugu.
Mimi kwanza nimekubaliana naye. Anasema 30 na ngapi? 33. Huu msemo wa kusema Simba amezaliwa na Yanga umetoka wapi? Wakati nembo ya Yanga kavaa ujezi yake imeanzishwa sasa na ngapi? 35. 35 na 33 nani kaanza?
Sikiliza
Mimi nakupongeza mwalimu. Tulia kwanza mwalimu, usiwe na haraka. Kwa nini hutaki pongezi? Mimi jamani sinampongeza mwalimu au sijampongeza? Mimi nampongeza mwalimu kwa kueleza historia, na yeye mwalimu wa historia. Amevaa jezi. Yanga imeanzishwa mwaka gani? 35. Mwalimu anasema Simba wakati huo inaitwa Queens 30 ngapi? 33. Jamani nani wa kwanza kuanzishwa? Mwalimu nakupongeza kwa historia nzuri.
Historia ya Simba maana yake haikuwepo.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi namwambia mwalimu sana na nawaambia Watanzania, huyu ndio mwalimu wa historia. Tulia basi, usimpinge basi. Kumbe kadanganya, msikilize bwana anasema.
ngoja
Sio mstaafu.
masia, namalizia, masia. Papa, namalizia. Na hiyo ndio vizuri. Nimesema Simba Imeitwa 35, imeitwa Queens, ndio jina lao Malkia. Yaani ukimwona Simba ukimta Malkia, yaani usikose, ndio jina lao msingi. 33 kwa kujiondoa kujiita Sunderland. Umeelewa? Baada ya Sunderland kuwa bingwa Uingereza, Yanga ilianzishwa mwaka 1926, ilikuwa inaitwa New Young. Kuitwa rasmi Young Africa inaitwa mwaka 35. Sio mimi, kwa mujibu wa historia. Huyu anakimbia kimbia kwa sababu anajua kwa huyu Lage alivyosema mambumbumbu, tafsiri yake ndio hii. Kwa maana yake kama ajui mwaka 33 Simba wakajiita Sunderland, huyu ndio tafsiri ya mbumbumbu. Tafsiri ya mbumbumbu ndio huyu, kama ajui Simba 35 iliitwa Queens. Ndio tafsiri ya mbumbumbu kama ajui Simba mwaka 47 inaitwa Eagles. Hii ndio tafsiri ya mbumbumbu kama ajui mwaka 56 Simba imeitwa Sunderland, sio? Huyu ndio mbumbumbu ajui kama Simba mwaka 77 inaitwa Simba Sports Club, sio? Mimi na sio basi mwanangu sikia, umesikia?
Kwanza anadanganya watu. Ngoja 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 mwalimu. Ngoja mwalimu, mwalimu, mwalimu ngoja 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 mwalimu nikwambie.
Umesikia?
Mwalimu ngoja nikwambie.
Ngoja nikakate tiketi, umesikia?
Ngoja nikwambie.
Ngoja nikakate tiketi mwanangu.
Simba mwalimu, ngoja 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 mwalimu. Simba kuitwa Simba kutoka Sunderland ilikuwa 71. Na chanzo cha kubadilishwa ni nani? Almarhum mzee wetu rais wa Zanzibar Amani Abedi Karume alitoa amri, alisema timu zote zenye majina ya kigeni ziondoe, tuweke majina asili. Tunatoka Sunderland tunakwenda nani? Simba. Lakini muulize hili swali akilijibu, mimi nampa milioni 5. Je, Yanga kama Yanga, Yanga kama Yanga walibadili jina la kwao walilochukua, kwa sababu Young Africa sio jina la Kiswahili. Nani anapinga?
Jina ya nini?
Young Africa ni jina la Kiingereza.
Waeleze.
Young linakwenda kwenye nini? Vijana. Sio mara nzuri. Na hii Young maana yake Yanga walidukua, si jina asili. Waulize wakati mzee Karume 71 anatoka kutoa msaada Dar es Salaam Young Africans, anakuja kutoa msaada Simba Sports, anasema majina yenu haya ya kizungu ondoeni, wekeni wa nani? Sisi tunatoka Sunderland, wao walitoka kwenye Young Africa. Wamejificha, wanasema hao wanaitwa nani? So Young. Wanajiita nani? Yanga. Waulize jezi zao zimeandikwaje.
Kwa nini Karume aanze Yanga?
Ngoja kwanza. Umesikia?
Asianze Simba kwa nini?
Tunamsaidia huyu.
Si ndio huyo?
Ndio hiyo faida kukaa na mwalimu pembeni upate madini. Katika sisi walimu katika historia ya Kiswahili kuna kitu inaitwa kutooa, kukopa kwa maneno. Neno leso sio neno la Kitanzania, ni neno la Kijerumani tumekopa. Neno meza sio neno la Kitanzania, tumekopa kutoka kwa Wareno. Ila hakuna kuta duniani kokote kudafisha maneno, kukopa maneno ikapota tafsiri ya neno. Kwa New Young imeanzishwa mwaka 26 35 tukajiita Young Africa. Hii tunajiita Africans kwa sababu sisi Yanga tumekaa pale kupigania uhuru katika nchi zote. Sio sio? Katika nchi zote za kubeba ndio maana tunaitwa African. Yaani ukimwona Afrika maana yake Mwafrika yoyote katika bara Afrika maana yake ni mwananchi, ndio maana Africa. Sisi tumekaa pale tunapigania uhuru wa nchi. Kipindi hicho huyo nafahamu, kipindi hicho Simba wako chini ya wazungu wa Waarabu. Yaani sehemu ambao wamewatesa Watanzania katika historia katika nchi hii, na hao wakiwemo kuwa sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kuanzisha. Huyo afahamu. Kulikuwa kuna timu karibia tano kipindi hicho. Kwa kuna timu inaitwa Asasi kama unafahamu. Kuna timu inaitwa Muhimbili miaka hiyo. Alafu kuna timu inaitwa Young ambao wazalendo wachache wa nchi hiyo wakasema tuanzishe hii timu kwa ajili tu ya manufaa ya uhuru. Ndio maana kina Mwalimu Nyerere, kina Bibi Titi Mohamed wanakaa pale Jangwani kupiga mipango.
Mwalimu,
Subiri basi, kupiga mipango kwa ajili ya kupigania uhuru wa nchi hii. Hao ndio waasisi wa uhuru wa nchi hii. Isitoshe ndio maana tukaita uwanja wa Kaunda. Kaunda anapigania uhuru wa kule Zambia, anaanza harakati zake pale Jangwani chini, ndio maana akaitwa uwanja wa Kaunda. Sio maana sio? Hiyo ndio tafsiri ya timu ya Africa. Yaani ukimwona Mwafrika, sikia basi, ukimwona Mwafrika sio?
neno moja tu. Swali langu mimi dogo kwa mwalimu. Hii jezi yake asome imeandikwaje?
Mimi namalizia sio? Mimi basi.
Ngoja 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 ngoja.
Mimi namalizia kwa kipekee. Hii ndio tafsiri ambayo tunasema mashabiki wa Simba kwa asilimia kubwa ndio hao ambao wapo. Nimekupa kwa facts ambazo zipo. Kama aliweza kuambia huyu wana Simba na Watanzania kutoka Dar es Salaam kuja Tanga kilomita 480, hata shindwa kuwadanganya hili.
Amemaliza.
Sio umeelewa?
Maliza mwalimu.
Mimi namaliza kwa kipekee, naenda kukata tiketi pale, sio? Huyu bato lake, sio? Bato lake. Mimi si ndo waziri mkuu, mimi si ndo mtendaji mkuu, si ndo nimekuja. Tuna na nitamkabia chini, nitamkabia katikati kokote. Yaani huyu namkanda leo, namkanda pembeni, katikati, nyuma, kokote. Mimi nishafika hapa.
Mwalimu tulia, tulia basi. Ngoja ngoja mwalimu.
Oh, wewe umesikia?
Wewe umezungumza mwalimu.
Umesikia?
Mwalimu,
KISUGU usiingie.
Sikia Kisugu.
wewe umezungumza. Tu nitulia, nisubiri
Sikia
KISUGU usiingie ndani.
mwalimu.
basi.
No.
Wewe umekata.
Usiingie ndani hata.